The moment umeanza, unajua huwezi juana na dem leo alafu umeanza relationship leo.
Mnaweza.
Naweza bwana, hakuna cha
Nairobi.
Hii ni Nairobi bana, mnaweza.
hii Nairobi. Hii kama ushago ati onyewe nini?
Nairobi si ni hiyo siku tunamaliza.
Tunamaliza.
Maybe lakini sasa unacheki hizo relationships haziwezi last.
So nyinyi wale wa love at first sight.
Oya, hakuna si
Haziwezi last.
Juu hizo mi hiyo ndio sasa
Haizi, si mimi.
hiyo relationship ilastingi, si ndio?
red flag. Unajua red flags zinakuanga mingi, ni ile tu tunajifanyanga like hatutaki kuona.
Haiwezi last obvious.
Mm.
Before you get into that relationship, kuna tu zile vitu zenye uliona ukasema hapa na hapa na hapa ama hapa na hapa.
Ngoja.
Ama
What's up, my people? This is Curiosity Chronicles, Big Boss in the building, Javan James, episode 50. Na leo tuko na wageni bana.
mgeni,
Mi si mgeni,
mgeni,
Tuko na mrembo hapa.
mi si mgeni.
mgeni.
Mi wananijua.
Tuambie jina yako bana, utuambie jina yako. Bana tukujui bwana.
Hebu ladies first.
Okay, kwa majina naitwa Linda Bisawinja. Pale TikTok naitwa Muhana. Ah, mnaweza nifollow.
Muhana, mfollow.
Awinja.
Awinja.
Kwa tunafikiria tuko na Awinja mmoja tu.
Eh, uko na jina fani.
Kumbe
It's your boy Vini.
Oh, Vini kwa oh, iza iza.
yeah.
Endelea.
It's your boy Vinny.
It's your boy Vini. Mi wananijua tu hivyo tu. Hakuna story mingi.
Ndio boy wenyu Vini.
Wewe ni boy wa nani? Wewe ni boy wa nani?
Boy wao, boy wao.
Eh bana, so
Mm.
kwanza haijakuwa rahisi man. Hebu imagine from episode 1 sasa tuko episode 50.
Mm.
Episode 50.
Ai bana, tujipe hata makofi.
Kusukuma tu kusukuma.
Mm.
Mm.
Hiyo ni milestone manze, milestone.
Eh bana, manze, watu wanasemanga ati most podcast hufungwa at episode 30.
They don't go past the 30th episode. Most of them wanaanza ku
Ifikanga 30 watu washachoka nini, mashida hapa na pale, mahost wamekosana ama
Mm. But challenges pia unaona tu ni mingi. Challenges inakuanga mingi.
challenges ni kadhaa. Challenges ni kadhaa man.
Mm. So ni kumianda mianda.
Bana.
Ni kumianda tu around.
na lakini tuko fiti episode 50 manze.
Tunamenyana.
Mm.
Mm.
Tunamenyana.
Mm.
Tuko na Mohana in the building.
Muhana kwanza, hebu
Unaitwa Winja bana.
Eh,
Unajua.
Awinja kwanza atuambie hiyo Muhana inamaanisha nini?
Okay, Muhana is a Luhya name, inamaanisha msichana, girl toto.
Mm. A girl toto.
Yeah.
Agal toto.
Hey, Waluya.
Agal toto. Eh? So wewe ni mwana unajiita agal toto.
so hiyo ni AKA ama maana hiyo ni AKA, si ndio?
Mm? Hiyo ni AKA ama ni jina yako tu?
Si jina yangu ni K.
Oh, hiyo ni
Hiyo ni
Umesema Mluya si baby girl.
Wanasemanga jina ya utani. Eh?
Mluya si afai kujiita baby girl.
Unajua agal toto hiyo ni kama
Ala.
hiyo inakwanga ya Wajaka pekee.
Wajaka watu na dendo kwa Kiswahili inaitwaje? Unajua hii lugha ilikuja tu na meli.
unadekeza.
Eh?
Kubembele ama si kubembeleza.
Kudekeza.
Kudekeza.
So Waluya watutiwe tu kwa gaidi.
Keza yani agal toto.
Donge.
Baby.
Awali
Waluya wanakuanga na ile yao ya nini mazguembe.
Waluya
Sana sana.
Luya Ogwalo.
Lakini Waluya wanakuanga warembo though.
Si wote.
Na wako na teke.
Si huwezi the only thing Wajaluo wanashinda nayo Waluya si mnajua.
Unajua Waluya tunaangalianga teke. Haga.
Hiyo tu.
Aga na zigwembe.
Lakini kuna Wajaka wengine pia wananga haga.
Wengine
It's rare, si rahisi. Si wote.
mmoja Wajaka real wanakuanga huko saizi za Kisumu, Kocha sasa.
Kocha. Ukienda Kisumu bana unaweza vunjika shingo.
Hao wenye
Melanin, mamelanin ndo.
Unashinda tu bana.
unachekia Wajaka wana haga au ni maybe mixture.
Madichol dichol. Rangi tu ndio walinyimwa.
Ni rangi tu na jina za Wajaka ndio wako nazo.
Mm.
Wangepewa tu rangi kidogo hivi. Hai. Wajaluo.
Lakini Wajaluo bado wanakuanga tu top.
Anywho, welcome to the Luhya in the house. Ati welcome. Welcome the Luhya in the house. Ama so leo bana, hii episode 50 nilikuwa nataka tuongelee, unajua whenever watu wawili wamekuja, watu washapendana, watu wamekuja, watu wanataka kuanza relationship ama watu wanataka kuoana, kufunga pingu za maisha.
Mnapendana tu.
So watu wengi every time unasikianga mtu anauliza partner wake, what do you bring to the table, what do you bring to the table? Hii table ni table gani? Na nini hiyo watu wanatakanga walete?
Unafikiria ni kitu like ni kitu ya maana sana yenye watu wanafaa kutake serious whenever wana come together kwanza sasa life.
Si ndio? Si ndio?
Najua ukisema unataka kuanza life, hiyo ni kitu kumaanisha kuna sacrifice ndani yako.
Kwanza life pamoja.
Sasa maisha yenu ni kama ni maisha moja. Unaona?
Aha.
Like you people mmeamua mnataka kushare vitu mingi kwa maisha. Like ni kitu serious, si ati hiyo ni kitu nafaa unachukulia serious sana.
Mama sasa ni kusettle, si mchezo.
Mtu akiamua ati sasa nataka kuchukua Mohana mweke kwa nyumba. Huyo ni mtu anafaa kuwa serious. Like amedecide tu, ni kitu umekaa chini ukadecide bana.
Si hizi mchezo za majenzio, sijui magirlfriend ni nini. Ni ile saa ni kuoana really.
Basi pia
Kuona ni kitu real.
But ikifika hiyo point sasa mmefika hiyo mnataka kusettle, I think hiyo conversation ni very important sana. Mnafaa kukaa chini mbonge mjue wenye mtakuwa mna run mambo hapo kwa hiyo keja. Si ndio?
Yeah.
But siku hizi watu hawakai chini unabonga. Si ni msa anaenda sleepover, anapatia hapo mimba na anabaki hapo.
Watu wanafanya. Sasa ikishafika hiyo point yenye sasa mimba ndio hiyo, so mnataka sasa kusettle. Do you think mnafaa kuongelelea hiyo story ya what do you bring to the table?
Hiyo itakuwa too late.
Hiyo itakuwa too late by the way.
Like
Ushanipea mimba sasa tunaongelea nini, what do I bring to the table?
Asi bado mtu si guaranteed ati mtu ukiwa na mimba saa tutaoana ama nini.
Nishapata mimba, nishaleta to the table.
Si guaranteed.
Mara ngono, nishanipea mimba.
Kuna wasichana wengine, unajua kuna wasichana wengine wanazaa, wanakuachia mtoto hapo wanatoroka, ama anahepa na huo mtoi, ama anatoa ball, ama wewe mwanaume unahepa dem.
Ai, kwa nini wasichana wangapi wako huku nje na ama hata wewe unamhepa. In which most of the cases inakuanga ni mwanaume amehepa dem.
Na pia in most cases watu hufikiria like what you bring to the table ni monetary. Watu wanafikirianga ati ni do.
By the way, yeah.
Juu utapata kwanza, utapata ni rahisi a rich man kuoa a poor girl, aishi na yeye na change life ya udem. Unaget? Ni ngumu kupata rich lady ameoa a poor man na change life ya u boy.
Ameolewa. Si hata ni ngumu, haiwezekani. Si by the way ni almost ni rare sana by the way.
Ni rare sana, unaget? So like sijui kama wanawake huu view ikicome to men au wanaonanga ni kama inafaa kwa in terms of do. Sasa wanaume sijui au wana view aje kwa wanawake kitu mwanamke analeta.
It's obvious. Nyinyi mnaleta do, mimi nishazaa, tulee watoto.
So without money hakuna marriage.
Hakuna sasa mbona nikudanganya.
Umejua siku hizi mademu ameiweka aje. Kama we ni mwanaume, fanya aje, get on your feet kwanza. Mambo yako ikuwe straight na uoe.
Thank you. Yes.
Hakunanga siku hizi story ya TO.
Hakuna cha understanding.
Sasa unajua siku hizi mademu wengi wako hivyo.
Unajua, but unajua kitu yenye pia tunafaa kuangalia ni like vile wanasemanga mikono vidole hazitoshani, unaget?
So
In a society lazima tu kutakuwa na nini, kuna the rich, kuna the middle class, kuna wale watu poor, unaget? Sasa ikishaikuwa hivyo inamaanisha sasa hao watu wengine hawatapata, hawataoleka.
Umejua kwanza venye society imeiweka aje. Si tumezaliwa tukapata inakuanga ni wewe mwanaume unafaa kuoa dem na uprovide for 100%. So hii conversation inafaa kuanzia ni dem, wewe kazi yako ni gani hapa basi? Juu watoto wezi argue ati umezaa na watoto ni wetu wote. Si wako peke yako, unacheki?
Na time ulikuwa unapata huyu mtu yuko na enjoy wewe pia. Kwanza ulikuwa una enjoy kunishinda.
So umejua hapo hivyo mimi naonanga in as much as imekuanga hivyo, lakini wase wanafaa kuanza sasa kuiview differently.
Unajua bana mademu tu pima saa zingine.
Ikwe vice versa.
Ikuwe tu ni hata si vice versa. Si tumeoana, tuko na watoi, si watoi ni wetu si wote. Hata kama dem atoi 50%, but anafaa kuwa anatoa maybe 30 70.
So anatoa nini? Do ama anachangia hapa kwa nyumba tu?
Hapo ni financially kwanza.
What if kama yeye ni housewife?
Thank you.
Kama yeye ni housewife,
Hana job, ako tu hapa kwa nyumba, so ana contribute aje?
Hiyo mtoto.
kulea watoi.
Na kama mtu hiyo hayuko.
Unajua kitu pia tunafanga
Unajua ngoja.
At the moment at
tuangalie,
Unajua venye kupanguza, kuamka asubuhi, kupikia bwana chakula, sijui umpelekee maji kwa bafu, sijui mfulie. Yo, hizo contributions zote.
but hiyo ndio kazi ya mwanamke.
Hiyo ndio kazi ya mwanamke.
Ala.
Alafu bado wanawake wataargue waje ukisema hivyo kazi ya mwanaume ni kuprovide.
Eh.
Thank you. Kazi yenu ni
Unacheki? Hivyo ndio women wanaargue sasa ukisema hivyo. Ati hiyo ni kazi ya wanawake.
hakuna venye utanileta kwako sleepover. Unajua tu vizuri wewe. Hauna hauko, okay, hauna do. Eh? Tutakula nini usiku? Ni kitu yenye nafaa kuwa ready na huyu akikuja, kwanza mimi napenda kukula.
Waluya.
chakula mpishi kwanza.
Ndio. Hadi mimi napenda by the way, thank you. Napenda dem anapenda kukula.
Napenda kukula.
Unajua mademu wengi by the way wasemangi
Hata ni Mluya, unajua ni Mluya.
Ati
ati anapenda kukula. Ndio.
Sasa si expect nikikuja kwako sijui oh ati babe oh ati sasa ndo mmekaa simu imepotea, mbona?
Ah, lakini si pia wewe pia unafaa kuunderstand.
Haukukuwa ready.
Unafaa kuunderstand mtu wako bana.
Mara ngo aje.
Si ndio manze?
Una
Unacheki the same way wewe hauna hiyo do. Ndio the same way pia bwana, hiyo ndio kitu mademu haelewi.
hiyo ndio kitu madema waelewani. Hiyo ndio juu the same way yenye unaweza pata kuna wanaume wengine wako na do, kuna wanaume wengine hawana. It's the same way kuna mademu wako na do, kuna mademu wengine hawana.
Hawana.
Una get? So unaweza pata saa zingine wewe pia dem kama uko na do, saidiana tu. Si ati utapata dem labda we umekuwa kaa hizi unapata after COVID watu walikuwa na come out wanasema, "Hey, mi marriage yangu iliharibika juu ya COVID nini, juu nilikuwanga mtu anapata anasema alikuwa na job fiti, alikuwa anaishi kwa mansion on compound, watu walikuwa international schools, so aka lose job, akarudi back to zero, ikambidi ahame.
Saidiana. Juu unapata most wase wengi wali lose their jobs. Bibi akamwacha.
Bibi sasa akaanza kusumbua, oh sijui nini, badala tu mwanamke aelewe, manze, hii kitu imechange because of this and this and this.
Na by the way, mbona wanawake wanakuanga hivyo?
Haya, we pia kama mwanamke, si ungekuwa una save we pia chama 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 kila siku.
So wanafaa kuunderstand.
Haya, sasa leta hizo pesa za chama tutumie kwa nyumba, sasa hii job imeisha.
So
Kwa sasa mimi naonanga like kama mmeshaoana, for example wewe umenioa na sina job, si ndio? Wewe uko na job, si ndio? Hiyo pesa yako kidogo unanipea, eh? Unanifungulia na hiyo, tulia, unanifungulia na hiyo biashara.
ina depend.
Si mademu wote wanatakanga hiyo biashara.
Si mademu wote wanakuanga na hiyo mind.
Kuna mademu wengine utamfungulia hiyo biashara na ende after one month biashara ishaanguka, mnapata losses.
Hata imshinde kumanage. Aende huko achekecheke tu na wanaume kwa biz ianguke. Unaona? So hapo labda tu uombe Mungu upate dem mwenye pia ako ready for that. Asema okay, mimi sina job, wewe uko na job, nifungulie biz fulani, tusaidiane, unaona?
Yeah.
Lakini hata si demu wengi wanakuanga na hiyo mindset.
Saizi bana majenzi.
Demu anatakanga tu akae tu kwa nyumba like yeye tu ako tu.
Akae tu TikTok aingie live akungoje.
Na plus pia kuna mademu wengine hawajui, hawana hiyo financial discipline, hawajui kuhandle do. Kuna demu unaweza pata, unajua watu wengine husema ati mimi tumeoana, huyu jamaa ananiachianga tu sijui so ananiachianga 500, sijui ananiachianga thao, ananiachianga thao 10. Utapata kuna mademu wengine anaachiwa so asubuhi, unaget? Lakini utapata tu vitu zina run fiti kwa nyumba, na kuna ule anaachiwa hata thao 5, ukirudi jioni hana hata bob.
Lakini mbona uniachie simu kwa nini?
Ni financial discipline tu, unajua ukishajua kuhandle do for
But unajua ni aje? Unajua ni aje?
So aje.
real.
Mi naona hii kitu inafaa kuwa hivi.
Ukijua kuhandle do.
Achana hata story ya kuhandle do. Unafaa tu kuwa like si mmeoana. Nyi wote mkwe tu mna grind. Juu hebu imagine what if siku moja mko na watoi, then we uko na housewife, si ndio? All of a sudden we ukufa ama upate accident, job iishe, kitu kama hiyo. So huyu wife atakuwa na depend kwa nani? Si utawachwa?
Pension.
Hakuna, si kila job itakupea pension.
Maybe ulikuwa unafanya trading.
Lakini yeah.
So kila mtu akuwe tu independent financially.
Okay,
Before muoane.
Unaona, before muoane.
so ile pia kitu watu wanafaa kuangalia ni vile mademu wanatakanga ule sijui chali yako na do, sijui mi nataka sitaki kuoleka ati tukuje tuteseke nini.
Tuteseke.
Haya, wewe pia ukipata hiyo do iko utajua kuihandle. Unajua kuna unaweza pata kuna wale watu wenye walioa walikuwa na do wakaoa madem,
Spendthrift.
Bana
ama demu akawarudisha zero.
si ndio hiyo? Dem hakuna venye dem atakuja,
So lazima dem pia akuwe dem mwenyewe anaweza kusaidia kugrow hii do mfike place fulani.
hakuna venye dem atakuja apate ati wewe usha grind, uko na shit yako, yeye akuje tu sasa a spend aje.
Sasa hiyo ndo mademu anatakanga. Siku hizi hakunanga dem anatakanga ati acha tu tuanze from ground.
Huyo ni dem atakurudisha ocha.
Siku za kunanga kwanza from ground sure. Hiyo ni kudanganya.
But hata kama si kwanza from ground, inafaa kuwa sisi wote tuna grind sisi wote.
Penye nimekupatia hapo ndio tuendelee. Thank you.
Unaona? Si ati mimi peke yangu.
Kuna kujitegemea.
Ndio sasa si atakuzoea bana. Yako tu hapo ati bwanangu mi ni housewife. Hata kama mko na watoi, mi siwezi.
Lakini wewe kama bwana pia wewe, si umeoa ude maana job.
Unajua
Umfungulie tu basi biashara.
Si mademu wote wanaweza handle biashara na si mademu wote wanatakanga hiyo biashara.
si mademu wote.
Na kuna mwanaume mwenye anataka housewife. So, chances ziko that she's not your type.
Do kuna saizi kuna akiwa housewife ama
Eh. Hakuna chali mwenye anataka housewife, hakuna bwana anataka housewife. Juu huwezi jua nini ita.
kuna wale wenye wanataka housewife. Unajua ni kwa nini?
Kwa nini?
Kuna wale wenye maybe unapata mzee ako so insecure na bibi yake.
So nataka tu bibi
I don't know.
Hata akijua huyu anajua tu vizuri huyu dem, the moment ameanza kwenda kwa ofisi na huko hivyo pia atapatana na maboss huko.
yake, sitaki kwenda kugongewa huko kwa ofisi.
Sasa mimi kama housewife, sasa pesa nitakuwa napata aje?
Kila kuna no for real, kuna wanaume wengine unapata ameoa dem, dem anaishi tu, ako tu kwa nyumba 24/7, si ndio?
Wife allowance. Kama utanipea hiyo mimi niko sawa, siendi job. Ngoja kidogo.
But ana handle kila kitu, ana do inaachwa nini.
Wait. Mimi ndo, for example, mimi ndo first born home. Obviously unajua lazima nikuwa nasaidia kina mami, kina nani nani nani. Sasa mimi kama housewife nitasaidia je nini?
Sasa hapo ndo tena huko
Watu wa kwetu.
Si ndio hapo
issue.
Alafu
Hapo sasa ndio inakuanga issue.
sasa ndio unafaa kutafuta job.
hapo sasa unafaa utafute job.
Hapana, juu ukiolewa
Juu sipatangi hiyo like najaribu kutafuta hii term. Ni aje ukioa dem, mambo ya kwao ni responsibility yako.
sasa hiyo ndio hadi kitu nilikuwa nataka kusema.
Hiyo ni responsibility yako.
Haimaanishi ati
Ye tu ndio wife wangu, ye ndio responsibility yangu bana.
Na okay.
ukipiga simu saizi home useme ati umeoleka, si ndio?
Aha.
Hiyo hujasema ati umepata job, umeoleka tu.
Hiyo inakaanga ni kama amepata job, unasikia madhake mwambie sijui afanye nini, sijui nani
So haimaanishi so kila kitu ni wewe.
Ndoa pia ni kazi, mtu wangu.
amefukuzwa shule, oh sijui nini.
Ndoa pia ni kazi.
Ai wapi.
Bana.
Ni kazi, si rahisi.
But unajua ukweli ni ukishaoa dem lazima tu kutakuanga na ile budget ya watu wa kwao at some point.
Eh, hakuna vitu utaniweka kama housewife na mimi nataka mdogo wangu pia sijui lazima afanye hii.
Lazima pia lakini saa hiyo place ikifika hiyo point yenye saa mimi ndio nalipa school fees ya siblings wako, na hiyo ni uongo.
Okay, iangalie hivi. Tuseme sasa dem ndiye ako na job, wewe una job. Yeye ata take care of watu wa kwenu.
Hawezi.
Inalingana ni demu gani, mi I can. Kama inalingana ni demu gani by the way.
By the way, inalingana ni dem. Inalingana ni dem gani.
Mi naweza kama una na focus.
Nyi wote husema hivyo before mget into marriage.
Ati before. Mi sincerely mi naweza.
Ah, kila mtu hii time ya courtship, kila mtu anakuanga mfiti.
Sinalingana na mother in law lakini
Kila mtu anakuanga
Hapo ndo unapatanga watu sa after washaoana.
inalingana na mother in law venye alikukaribisha.
inalingana na mother in law venye tuna bond.
What if kama the in-law ashadedi hayuko?
Eh.
What if kama uchali ana wazazi na
Okay, basi
Sasa hiyo
ako na siblings wake?
siblings unaweza msomesha, inalingana venye sibling, hakuna venye utakuja kwangu kunipanga ati juu sijui huyu ni ndugu yako. Unarudi nyumbani kijana.
Hebu nikuulize.
My house is my house.
Hebu nikuulize. Wewe tuseme mlikuwa mna date na mtu alafu ulikuwa unafanya job, tuseme hata ya bank hivi. Alafu tuseme huyo jamaa ako na do. Akasema uache hiyo job yako ya bank, atakuwa na kunini kuweka housewife. Unaweza risk uache job yako?
Reason, unaniambia reason ni gani?
Si hata hiyo pesa yenye unapatanga yeye atakuwa anakupea.
Double.
labda mbona na ulikuwa naipata
Si da mbona double?
Ile tu ya bank
Tuseme salary yako.
tuna sign mahali.
Si
Hapana, si sasa mnaoana.
See?
anakupea tu.
So atakuwa anakupea tu bado salary na uko kwa
Si mmeoana.
Nataka maintain, sitaki jokes na
nyumba.
Like sasa anakupea kama wife nini?
pesa. Housewife, wife allowance ama
Wife allowance. Sasa anaiassume hivyo.
ana maintain.
But anakwambia usikuwa ukienda job.
Lakini
Lakini tena
Ukuage tu ukuwe tu kwa ukuwe housewife.
anaacha kila kitu.
Unaweza risk.
Ah, mimi siwezi risk. Siku yenye akikufa,
Mbona? Ah, eh?
si ulikuwa unapewa do, kwani
siku yenye atakufa ama akuwe mgonjwa.
Nye madem.
hizi do ulikuwa unapeleka wapi?
Nilikuwa napewa do, hizo do
Hizo ndio
Yaani
zilikuwa tu zangu.
ulikuwa hauko unafanya investment.
Unajua kitu sielewangi ni okay, umeoa dem, si ndio?
Dema tutoshekangi na pesa.
Unampeanga do. Mmeoana like wewe ndio unalipa rent, si ndio? Wewe ndio unasomesha watoi, mambo ya nyumba wewe ndio una sort, unaget? Unampeanga do. So hizi do yeye anafanyanga nayo nini?
Zake ni zake.
Anafanya nayo nini?
Zangu ni zangu, sio kujua kinafanyia nani.
anacheza na chama.
Ai, hakuna.
Chama.
Hiyo chama pia at the end of the year wanapewangwa hiyo do.
Huoni penye hizo do zinaenda.
Sasa akishapewa anafanya aje?
Lakini kama ulijua uta complain na hiyo pesa, basi ungeniacha kwa bank nibaki huko. Shinda shinda unauza hii pesa unafanyanga nini?
Bana,
Tuseme tu kumaanisha wewe huwezi risk hiyo design.
Siwezi risk hiyo design, siwezi. Siwezi, obvious, okay, nikirisk kwa nyumba obvious nitakuwa na obvious aka ka shopping kidogo nitakuwa nafanya.
Wewe hutaki kuwa baby girl.
Baby girl mara mara ngo.
Kae tu kejani, kuingia tu
Unakuwa tu una watch
We mambo
live.
tu
yako ni kwenda tu shopping,
Mambo yako ni kufanya tu mambo
Netflix.
kurudi kwa nyumba, kupika,
kejani
Gari pia iko hapo.
Mi gaidi siwezi kuwa baby girl.
kuwatch movie.
Mi gaidi siwezi.
Eh. Kazi ni shopping tu.
peke yake
Ya kutengeneza nywele.
Na end month anakujenga.
Hapo ndo mwanaume anachukulianga advantage.
na kushughulikia mwana.
Ati oh, obvious ukimpata kicheat atakwambia I give you everything. So unalalamika.
Si ndio?
Mara
Si anakupea everything.
Eh.
Kusema tu kweli anakupea everything.
ah.
Mbona unalalamika na una
No.
Mbona una complain?
Okay, so acha
Si kusema tu kweli wake.
Eh.
nikuulize, so tuseme kama una work na mwanaume ana work. Sasa hapo ana right ya kwenda nje. Juu sasa
Eh.
Kucheat.
akupei everything sasa.
Kucheat.
Eh.
Si kucheat.
Mbona ucheat?
Si kucheat, si kwenda tu nje tu.
Si kucheat.
Kwenda nje tutaenda wote, mbona unaenda peke yako na?
So ati umejua inafika ile point yenye sasa mshaoana mko na mtoi.
Eh.
So yeye haezi enda, amwezi tena anza kwenda out na mtoi, unaacha mtoi na nani?
Eh. Wewe ndo lazima ubaki na mtoto.
But mimi na si
Lakini anaenda nje kufanya.
Juu pia wanawake hawatakangi ati maid ameitwa kwa nyumba.
kucheat, unaenda tu maybe kuwatch game ama tu kujibamba na maboys.
Inakuanga insecure, inakuanga insecure sana.
Mko insecure na maid, mko insecure nikienda out peke yangu.
Unapatanga dem hataki
Madem.
Inakuanga kwa relationship inakuanga insecure for real. Hey, unaenda nje kufanya?
So wewe unafikiria si
si
Siku yenye uko off.
out tu na maboys.
Siku uko out tu na mabo, siku yenye uko off.
na maboys tu.
Eh,
Inafaa huku unanipea time like, you know.
si we time yako ni mchana, hii ni usiku.
Hii ni usiku.
Watu wameenda tu kujibamba, kusikiza rumba, rumba tu bia mbili.
Usiku hiyo time ya ku nini, unajua?
Ah, time ya kunini ni huko masaa 8, saa 9.
So wewe in
Saa 8 marango.
short bwanako haezi toka tu akuache umelala kejani na mtoi.
Hapo. Anaenda nje kufanya nini?
Ameenda tu maybe kuwatch game ama tu kurelax tu mind tu.
Kama but inalingana venye bwana, inalingana tabia za bwana wako, eh?
Na arudi bado kejani. But hajaenda kucheat.
Kama ako tu kama wewe, imagine huwezi toka nje.
Alafu
Mbona?
Au unakaa tu hapo tunatoka nayo. Kama ako tu hivi unaona, eh? Skati kupite.
but usha realize.
Hakuna. Sometimes unaenda tu maybe tu kujibamba tu na mabeshte wako.
Maybe kama nishachoka na huyo bwana, anaweza tu sasa aenda. Tulee watoto.
But ushai realize kwa marriages mingi, hata leo tu hata saa 1, saa 2 usiku, saa 3, saa 4, ukitembea nje utaona tu watu wenye wako nje wametulia tu, hata kwa base nini, wanapiga story, ni wanakuanga wanaume.
Si ni wanaume.
Like unapata siku hizi wanaume wengi wameogopa kurudi kwa nyumba mapema, mbona?
Mabibi wanawasumbua akili, makelele, hakuna
Makelele.
So unapata ubibi like mshakaa hadi sasa amuelewani, kila siku kelele nini.
peace kwa nyumba. By the way,
But hakuwezi kuwa kelele na kelele kama you are doing the right thing.
Hata wenye wana do the right thing, women are just women, hawaeleweki. Utapata tu dem umerudi kwa nyumba, dem amefura, ongei, utafanya nini?
haiwezangi pita one week, 2 weeks haipiti, 2 weeks haipiti kama hajafura.
Eh, amefura tu, utafanya si we eri basi wewe ukae huko nje, utarudi kama akishalala.
Ashadoze.
Lakini si mambo ni kuongea akina kuelewana.
Mtu akifura utamuongelesha aje?
Lakini mnaongea ni kama mko na experience ya marriage bana. Unajua
Hizi
Zi, hizi ni vitu watu huona bana.
nawasikiza tu. Eh,
hizi ni vitu zina happen.
ama nyinyi au mshaioa bana.
Mi naye nishaioa ikanishinda.
Ala. Nini ilifanya ikakushinda?
Asi unajua mi nilioa tu. Sinafikanga point na inashindikana.
Wewe ni ule wa sleepover alafu unasema
Ah, si wa sleepover. Mi nilioa serious.
ile ya cha ukweli wazazi walijua huyu ndo kijana. What happened? Hadi ukaendea mtoni lakini baadaye akakuacha.
Aliniacha. Hiyo ndio kitu ili happen.
Hey, pole.
Bana, lakini
Pole.
mi feel ni kama so we kama dem, we una feel like ukitaka kuolewa, we na partner wako nini anafaa kubring to the table na we unafaa kubring nini?
But
Okay, hizo ma idea. Okay, apart from watoto
Leave alone story na do.
apart from financial,
na do. Oh, apart from
Watoto nayo hiyo inakaa juu ya kudinyana. Watoto hawezi toka tu from anywhere.
so obvious my ideas venye maybe mnaweza fanya, mnaweza mnaongelea mambo na dreams zenu hapo mbele venye kutakuwa.
Sasa mtakuwa mnaongelea kila siku.
Kama mnaishi kwa rentals, mnafaa kuwa mnafikiria ahead venye
piga hesabu ya tabai land.
mtabuy land, mwache kununua, mwache kulipa rent kila time.
Unakuwa na akili ya
Sio si hata sio hizo idea,
Na mnaongea pia mambo na biashara nini, mna explore. Ama ni nini hiyo mnataka ilete kwa meza apart from that?
lakini unacheki hizi vitu zote zina come back to finances.
Thank you.
Bana,
Hizo vitu zote bado zina come back to finances.
Ni amtaki tu kuelewa.
unajua mbona najaribu kuepa history ya finances ni kuna like unacheki for the past few months, so umeona like hata watu wenye unajua kumekuwa na breakups and
Juu hauna, si ndio?
By the way, na si haiwezi kuwa ni finance.
whatever, na si watu wenyewe hawako financially stable, wako financially stable. Unapata watu wali come together, walikuwa ile best couple nini,
So hiyo kuachana nayo si nini, obviously inakuanga ni kucheat.
watu wamepiga yani harusi ingine ya maana, alafu after 2-3 months unapata watu washaachana
Ya mwaka.
Sasa hiyo yako uliachana juu ya kucheat.
na kulikuwa na finances.
Ah, mimi sijawahi, ilikuwa tu story.
Lakini oh, ilikuwa story.
Yaani ulikuwa umechukulia serious
Eh, nilikuwa nishaanza kuwa na stress.
Hey bwana, I'm still children man. Hey.
Oh.
Kuoa bana, kuoa tutaoa, lakini si
Kwa inataka uwe ukifika ile point maybe uko kitu kama 35 40 huko.
By the way, hebu niulize, nyi mna define aje toxicity kwa relationship?
Toxicity.
Unajua unaweza juaje?
Upande ya boy ama dem?
Both. Unaweza jua, tuseme tuanze na dem.
Dem.
Eh.
Dem
Unajua the moment umeanza, unajua huwezi juana na dem leo alafu umeanza relationship leo.
Mnaweza.
naweza bwana, hakuna cha
Nairobi.
Hii ni Nairobi bwana, mnaweza.
hii Nairobi. Hii kama ushago ati onye onye nini?
Nairobi si ni hiyo siku tunamaliza.
Tunamaliza.
Maybe lakini sasa unacheki hizo relationships haziwezi last.
So nyinyi wale wa love at first sight.
Oya, hakuna si
Haziwezi last.
Juu hizo mi hiyo ndio sasa
Haizi, si mimi.
hiyo relationship ilastingi, si ndio?
red flag. Unajua red flags zinakuanga mingi, ni ile tu tunajifanyanga like hatutaki kuona.
Haiwezi last obviously.
Before you get into that relationship, kuna tu zile vitu zenye uliona ukasema hapa na hapa na hapa ama hapa na hapa.
Ngoja.
Ama tuseme umekutana
But unacheki sasa
Yeah, so
ina depend ni relationship gani unataka ku get into. Juu kama unataka kuingia kwa relationship ingine serious itakuwa long term, lazima utake time yako kujua huyo dem ama huyo boy.
Ngoja sasa.
Si ndio?
but you can never know kama itakuwa short term or long term.
So okay.
The more mnakaa together ndio inakuanga long term, alafu ina
By the more mnakaa together na mtu ndio unamjua more.
Ngoja, mi najua tulia, onyi tulia, niko pale, niko hapo pa.
Onye tulia, onye.
Wacha
Sawa.
Niko hapo pa.
niongee.
Onye tulia bana.
Sawa, sawa.
Niko hapo pa. So you mean like dem akikatua saa hii. Okay, mnakulana hadi hiyo time basi. Kwani mnakatiana wapi?
Eh. Dem sana natoka naye club tu hiyo siku na hiyo usiku hiyo.
Oh, hiyo club inaeleweka.
Hiyo ya club inaeleweka.
But kuna ile yenye umenipata miguu kwa njia
Ai. Ara saa iko barabara tu hapo nakatia mtu na unakuja naye.
na mnapita na yeye.
Hiyo ni kama labda mlikuwa tuna nyege. Unajua unaweza pata mtu na labda mlikuwa tuna nyege ama
Na unapata, unajua ingine dem unakuja unapata, sikiza, unakuja unapata dem ame wewe
Lakini hiyo naye ni noma.
Ni rare.
maybe wewe ulikuwa unataka tu ku hit and run, but dem anakuja na fall. So anaanza ku make pia unaanza ku fall in love.
Ai, na mnamwacha.
Ina kuna kuwaga na vitu eh?
So hiyo sasa ndio
Heartbreak.
Hiyo si heartbreak.
first red flag ya a toxic relationship.
Eh, hiyo ni red flag. Ya, hiyo si toxicity, hiyo ni red flag.
Ah ah, hiyo ni red flag ya a toxic relationship. Acha nikuelezee. Juu the moment mmekulana the first day mmekutana, inamaanisha one of you alikuwa into it, lakini mmoja alikuwa tu ah.
Ah, hiyo inamaanisha nyinyi wote ni wa street.
So kuna mmoja,
Hakuna cha mmoja alikuwa tu as long as them asha wet, eh?
Hiyo inamaanisha nyinyi wote ni wa street.
Kuna mtu mwenye ako. Hakuna obvious ashaitikia, hakuna cha mmoja ah ah.
but unacheki the moment mmeshakulana kule ule mmoja ataingiza feelings, unaget?
Yeah.
So kuna ule mtu mmoja mwenye atataka hii kitu iko relationship nini, tukue tukikulana nini, unaget? Lakini kuna mtu mmoja atasema ai, mi hapo siko hapo. So hapo hiyo ni red flag number one. Ushaona tu bana, hii relationship naye haita last. Hata kama uko hapo unajua tu hapa haita last.
Haita last.
Na hii yenyewe for example tumekutana na wewe, si ndio? Alafu wewe ukanitaka. Tukaongeongea kwa simu, alafu sasa ile siku nataka kuniona tuende tukulane, tuende tuonane hiyo day one. Unaweza nikula?
Eh.
Hiyo inakubalika.
Hiyo nayo inakubalika, si ndio?
Inakubalika. Inakubalika, si ndio?
Ah, wewe unaweza kubali kwanza.
Eh. Hiyo first date hiyo naye.
Obvious tushaongeongea kwa simu na kufeel. Inakubalika.
Ah, hiyo inakubalika.
Unaona?
But first date hiyo naye
I think hiyo inakubalika.
Ah, hiyo kitu tu ni kaa tu ile kukutana na mtu kwa barabara.
inakubalika.
Hiyo
Uongo.
But
ni vile tu ile
Ingine
hata kama cheki
Ile unajua mkuwa mmejuana.
mshajuana.
whether
Mshajuana.
saa feeling gani mtu anajudge kwa simu?
mshajuana, unasikia? Whether mshajuana ama mjajuana, hakuna difference.
Ah, umeniona,
Hiyo ni
Hakuna difference.
cheki.
kujuana tu like
Okay, acha nikuulize.
Hakuna difference juu still hiyo time mtakuwa mnakulana ndio itakuwa the first time yenu kukulana.
na
Thank you.
So
kuonana bado.
Hakuna difference.
hakuna difference.
Hakuna kama uende ukatie dem, uende ukatie kwa barabara, mtaongea ongea then ifike time uniambie tuende to meet.
Ah, manze, there is a difference. There's a big difference.
Hakuna difference ni gani?
Unajua vile mnaongea ndio vile mnajuananga. Una get?
Sasa umejua hii bado hujui msee.
Lakini hii mmekutana leo alafu mmeenda.
Bwana, nani anasema hata hakuna ati kujuana, kuna watu wengine wanadanganyanga kwa simu.
Si ndio
Unajua hiyo ni same na
Mtu
Hiyo
But
atakwambia
niende tu pale River Road.
hivyo hiyo kunidanganya ndo naendelea kukufeel. Lenye nataka sasa kwenye tutapatana, babe.
unajua ndio ujuane na mtu. Ndio ujuane na mtu maybe umeishi na yeye for some time.
Hiyo sasa ndio poa. But hii tumekutana leo alafu tumeenda. Hiyo sitaika akili yangu hapo juu ni same tu na ile yenye nimechukua 200 yangu nimeenda pale River Road nikaambia mdem fulani tuingie kwa hii room.
Ah, hiyo si relationship kwanza. Hiyo tu ni kupass.
Ni same ama
Na story ishe.
Basi kukulana ya first.
lakini ni tofauti na hii yenye tunaongea, si ndio?
Basi okay. Na hii kukulana ya kwanza basi inaingiananga aje?
Nini?
Hii kukulana ya kwanza, hiyo ya kwanza.
Ya kwanza
Inakwanga aje? Mnakwanga mmeshapitia nini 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 kwa simu?
si mshaongea ongea.
Thank you. Ndio nilikuwa nasema. Kuna difference between ya kuongea kwa simu na kuchukua tu dem kwa street na mwenda kulana. Yeah.
Hiyo kuna difference.
Hiyo si mbaya, si ndio?
Kuna hiyo si mbaya.
Thank you.
Ah, mbona unaomba?
kukulana ni kukulana tu.
Mbona unaomba?
Ah, niko
Kukulana ni kukulana tu.
Lakini but lakini I think toxic relationship kuna kwanga tu na signs bana. Unajua na inakwanga advisable ukiona imeanza kuwa toxic, toka mapema, jitoe, naomba nijitoe kidogo kidogo.
Na sasa kama ulikuwa umependa
Usingoje ikuwe worse.
Sasa itafika ni point gani ikifika wewe kama wewe utasema sasa hapa hivi imekuwa ni toxic.
Inabidi nini uswitch akili.
Ukiona ama hiyo madharau imekuwa excess.
Communication iko low. Thank you. You better walk out.
Like mtu una check like nini inafanya mkosane, una get hiyo kitu inafanya mkosane mara ya kwanza si mmeiongelea.
insecurity.
Yeah, tena imejirudia.
Tena
Wanasemanga
Eh, imejirudia.
imejirudia.
kufanya makosa si kosa, kurudia kosa ndio.
Ndio kosa.
Kosa.
Haya, imejirudia mara ya pili, umeongelea. Mara ya tatu, alafu bado unaona imekuwa bana too much. Una get? So mtu haizi kuambia ati ah, mi hiyo naye ndio inakuanga tabia yangu. Ati mi naye hiyo kukutusi, ah, hiyo naye ni tabia yangu bwana.
Hii hiyo ni tabia yangu.
Mi hata ukiniambia niache kukutusi, mi nitakuwa nakutusi.
Ile ego.
Ama hiyo kukupiga kofi, ah, hiyo naye ni tabia yangu. Unaona?
Unapiga ati kofi tabia. I know the worst toxic relationship.
Like so like ufai kuona ni kama ufai kuichukua ni kama hii ni tabia ya huyu mtu, hata tukiongeleaje hata change. The more inaendelea ku happen, the more hii relationship inakuwa toxic.
Lakini sasa pia
Na mbona wanasemanga ati ukitaka kuoana lazima mvumiliane?
So vumiliana mara mo.
Hiyo na ilikuwa ya mababu wetu man.
Aje. Eh, hiyo nini?
Si ina apply hadi saa hii.
Bana siku hizi
bana ina apply hadi saa hii.
bana
Si ndio? Hiyo
Juu
saa hii
kitu ina apply hadi saa hii. Bana,
Ndio kwa maana nataka, ndio kwa maana naepa relationship, marriage.
wewe unataka kuniambia ndio sawa.
Nataka hadi tulie wenyewe. Hadi nataka kwenda further studies ndio niepe marriage.
Sasa hiyo si kuhepa. Hiyo tu ni hiyo tu utazeeka tu ukifanyanga the same thing.
utazeeka. Utazeeka.
Juu utakuwa unapatana na huyu jamaa unaona huyu hatuwezi vumiliana.
Street will teach you. Ama utaanza kuishi maisha ya kuregret useme ule jamaa angenioa ningekuwa sahihi.
Unaenda kwa the next.
alafu najua
Juu unataka kuniambia wase walioana like 20 years ago. Unadhani ni mara ngapi umejaribu kuachana?
mingi.
Mara kadhaa.
So ni nini ilikuwa inafanyika kwa hiyo marriage? Si ni kuvumiliana, msee mmoja alikuwa anavumilia mwingine ama
Na bado hizo zilikuwa red flags ya kuna mtu mmoja alikuwa toxic but wakaamua
juu
But me think
kufunzana. Unaona kuna wacha nikwambie.
mimi juu wanawake wanakonga tu wase wanasumbua tu.
Unaona kuna toxic
Lakini unajua si wote.
Wote.
Mimi ni mpole.
kuna tabia zingine
Wote.
Nasema ukweli.
unaweza tuliza, unaweza mfunza azoezoee hadi, but kuna zingine huwezi.
Hizo za kumfunza sasa nini za mfunza virahisi?
So
Coffee once in a while ama.
hiyo kofi la dem lazima apigwe moja
Nasema kofi.
Then lazima upige ka coffee once.
tu. Bare tu moja tu yani ya kutest tu mkono.
Si ati sasa imekuwa ni ile ya kawaida, lakini kuna time fulani dem anaweza kuongelesha vibaya.
Eh.
Ati nini GBV, but tunasema tu
Ile ya
Unacheki guka
for once tu
kumguzia tu.
wa Osto.
Nasema kofi.
Guka wa Osto si alikuwa na three wives.
si ngumi.
Si ngumi, kofi.
Ilikuanga mmoja akikosa, wote wanalalishwa chini. Wanachapwa, unaona ile vile ulikuwa unachapwa shule umelala na unachapwa hivi.
Wote
Wote watatu.
Mabibi.
Hiyo si kukuwa violent, hiyo ni kumdiscipline.
Time huo alikuwa nakosa, nyinyi mlikuwa wapi?
discipline hawa, oh.
Unaweza pata maybe mmeoana na bibi yako, mtoi wako kwa hapa, alafu anakuongelesha tu venye anataka mbele ya watoi.
Hiyo ni disrespect.
Hiyo si ni disrespect?
Hiyo ni disrespectful. Na hiyo ndo kitu mademu kosea.
Hiyo ndio kitu madem sasa ukosea sasa.
Utapata mwanaume kuna vitu zingine hata ukifanya hizo ya hata jali. But the moment umeonyesha indiscipline
Hapo sasa ndio unapatanga hizi kesi za breakups imekuwa mingi.
mingi.
Juu sasa dem naye ataenda kuiview in terms of huyu jamaa ni toxic, huyu jamaa ako violent. Unaona?
So the best way ya ku keep your marriage safe ni ku Apart from coffee, apart from coffee.
The best mi naona apart from coffee, kuavoid, juu umejua kwa marriage obviously kuna kwanga na kukosana kosana hapo in between kila time, si ndio? So mi naonanga mimi ikifika point yangu sasa ya kuoa, naweza kuwa na nyumba mbili, tusikuwe tunaishi pamoja na huyo wife. Wacha tuonane once in a, wacha tuonane maybe
Inafaa tuje
Umesema once in a way weekend, alafu
weekend.
ina
Kila mtu
sidemu atacheat ukigongewa.
Ukigongewa na ukigongewa.
ana cheat mbona? Si umejua?
Once wewe ai, unanikasirisha.
Hapana, acha nikwambie.
Once in a week mara no.
The only si once in a week. Sikiza.
hiyo ni mjulusu na jamii hiyo.
Hadi hata kulipiga bana, hiyo ni ogongo.
Jam. Ananikasirisha, ananikasirisha.
Mrija.
Bana watu kulana bana hadi wanaanza kufanana
Cheki.
Thank you.
wanachokana.
Watu huchokana. Wewe umejua unasema ile ya one, mara ngo juu, ile ikianza iko sawa.
Kuna kuchoka. Kuna kuchoka. Nasema kuna kuchoka.
Watu huchokana.
Mtaanza tu fiti, mtaanza tu fiti, lakini itafika ile point yenyewe.
Ah. Try me.
Wachana hata story ya kukulana. Kitu inaletanga disrespect ni hiyo mmezoeana sana, mnaonana hapo kila time. So,
Anaweza shuta mbele yako.
yani mmezoeana, aweza tu kuongelesha venye anadai. So maybe kila mtu
Lakini mtu mnaoana na yeye anafaa tu akuwe kama friend wako, best friend wako.
Lakini mbona wewe ndio uchukue nyumba kando?
Ndo hiyo.
Si unajua hiyo nyumba yenye anachukua kando unaweza leta demu pia ndani.
Unajua kitambo ulikuwa unacheki mababu.
hapana, umejua mkisha decide mnaoana,
Karibia tu, usiogope. Unajua unaweza anza kucheat hapo.
sikiza, mkisha decide mnaoana, si ndio? Sasa tena mbona mna cheat na mko in a relationship? Kwani wewe unataka kuniambia boyfriend wako saizi si hayuko na wewe? Saizi una cheat?
Ah, si cheat, cheat.
Lakini mbona utoke uende uishi peke vyako?
Eh.
Juu unacheki hata kama utakuwa unakuja unakaa siku 3 kwa wiki. Aya, kuna kwanga na hao watu wenyewe haishi na wife
Hiyo ilikuwa the only, si once in a week.
Once in a week mara no.
Sikiza.
Hiyo ni mjulusu na jamii hiyo.
Hadi hata kulipiga bana, hiyo ni ogongo.
Jam. Ananikasirisha, ananikasirisha.
Mrija.
bana watu kulana bana hadi wanaanza kufanana
Cheki.
Thank you.
wanachokana.
Watu huchokana. Wewe umejua unasema ile ya one, mara ngo juu, ile ikianza iko sawa.
Kuna kuchoka. Kuna kuchoka. Nasema kuna kuchoka.
Watu huchokana.
Mtaanza tu fiti, mtaanza tu fiti, lakini itafika ile point yenyewe.
Ah. Try me.
Wachana hata story ya kukulana. Kitu inaletanga disrespect ni hiyo mmezoeana sana, mnaonana hapo kila time. So,
Anaweza shuta mbele yako.
yani mmezoeana, aweza tu kuongelesha venye anadai. So maybe kila mtu
Lakini mtu mnaoana na yeye anafaa tu akuwe kama friend wako, best friend wako.
Lakini mbona wewe ndio uchukue nyumba kando?
Ndo hiyo.
Si unajua hiyo nyumba yenye anachukua kando unaweza leta demu pia ndani.
Unajua kitambo ulikuwa unacheki mababu.
hapana, umejua mkisha decide mnaoana,
Karibia tu, usiogope. Unajua unaweza anza kucheat hapo.
sikiza, mkisha decide mnaoana, si ndio? Sasa tena mbona mna cheat na mko in a relationship? Kwani wewe unataka kuniambia boyfriend wako saizi si hayuko na wewe? Saizi una cheat?
Ah, si cheat, cheat.
Lakini mbona utoke uende uishi peke vyako?
Eh.
Juu unacheki hata kama utakuwa unakuja unakaa siku 3 kwa wiki. Aya, kuna kwanga na hao watu wenyewe haishi na wife juu ya job.
Hiyo ilikuwa another option apart from coffee.
Kuna watu wenyewe hawaishi na wife juu ya job. Labda mtu anafanya kazi hata Marsabit, wife wake ako Nairobi ama Busia. Anakujanga tu hata weekend.
Sasa hiyo by the way,
Lakini bado hiyo time amekuja wanakosana. So hii kukosana huwezi hepa, hata kama ni day moja, bado utaona tu kitu ingine imekukasirisha, ama mwanze kuongea tu hivi ushtukie mtu mwingine ameongea vibaya.
lakini umejua pia ina depend mmekosania nini. Hamwezi kuwa mnakosania kila siku ati bibi yako ana cheat. Sasa hiyo ndio kukosania kila siku.
Si mambo na kucheat.
Hivi tu.
But si bibi zote hucheat. Apart from cheating bado kuna makosa. Yeah. Hapo kwa hiyo ndoa.
So wewe unaona aje?
Man.
Mjadala
Hiyo plan yako sijui kwenda kuchukua nyumba ingine. Yaani kama kuna muda kuletea second wife chini ya maji.
si second wife. Kila mtu tu akae kivyake.
Akae kivyake aje na
So hapo unacheki hiyo ndio itafanya wife ana cheat.
Tutakuwa tunapatana.
Juu yeye kwa akili yake atafikiria uko na
ulishasema vizuri.
Sasa
bibi
Ulishasema vizuri you are
umejua
mwingine, sio?
ready to be with me.
shida ya madem ni sasa what if umepata job place ingine basi. Si ati umechukua nyumba.
Hiyo inaeleweka.
Sasa hiyo bado utacheat. Utakuwa na hiyo mentality ya si the same way hadi bado saizi unaishi huko na mimi naishi huko na mnade inaeleweka.
Mbona ni cheat na unanipea kila kitu? Hiyo ieleweki, si ndio? It makes sense. Mimi naishi hiyo it makes sense.
Hiyo hamtakuwa mnakosana kila time.
So unafikiria utaexplainia dem aelewe.
Hapana. Bado mtakosana, hakuna mwedemu ataitikia hiyo kitu eni.
Unafikiria utaexplainia dem aelewe ati mimi nataka kwenda kuishi peke yangu, wewe uishi kivyako.
So basically unajaribu kusema bwana wako akipata job place ingine
Ni nini?
Si
hautakubali aende.
Hiyo ni difference na hiyo ni difference.
we tena unasema kitu iko contrary na kitu umesema ya kwanza.
Hiyo ni different na ya kwenda.
Mbona ako sawa tu, like yeye anataka tu polygamy
Unataka tu
Juu aizi
tu, like
unajaribu kutuambia hivyo
Yeye anataka kuoa bibi mwingine.
Mwenyewe anataka tu polygamy.
aizi
chini ya maji.
Eh, hiyo ndio kitu anajaribu kusema tu.
mnanichomea, mnanichomea.
Juu
Ah, ni obvious.
Mimi naona tu
sidhani kama kuna dem atakubali umwambie ati sasa tumeoana, mi acha nikuwe na kwangu wewe ukuwe na kwako.
Sure.
bwana, kwani mmeona kwa nini?
Kwa nini?
Kuoana ni kukuja pamoja.
Kuavoid
Avoid marango.
Kukua one.
kuavoid Avoid hiyo kuzozana ya kila sa, let's say for example kuna ule bibi mwenyewe kukosana, yani nyinyi umejua kuna wale wenye wana fight almost kila siku. Unaona? So ku avoid hiyo, na pia huwezi kuwa unapiga bibi kila siku. Na pia lazima ukae na bibi.
Lakini kupiga bibi siku hizi silisha fashion.
Aizi bibi lazima nini anyoroshwe kidogo. Mi najua hivyo.
Mimi naona tu like mtu anafaa tu ajue weakness ya bibi yake.
Eh. Wewe ni type gani? Wewe ni Mluya?
Mi si Mluya, ni Mjaka.
Bwana ukisha
Ah, na unapiga je bibi shwari.
Lakini bana.
Na wengine mnatitinga watu ka baby girl.
Si ati mi napiga bibi, nasema tu inafaa kuwa hivyo sometimes.
Wewe nakuona kwa relationship yako utakuwa unaunga bibi na utakuwa unakaa mbali na yeye.
But pia
Hapana.
utapata kuna wale watu wanapendanga tu hiyo toxic relationship.
Lakini
Mtu dem ana feel tu, hey, mi na yeye
kuna
aya
relationship haina drama
Ati mbona
mademu wa ghetto,
sana.
hatutaki. Mbona tumenyamaza?
tumenyamaza ai?
mademu wa ghetto, mademu wa ghetto,
Tumenyamaza sana bana. Dem anaona tu, bana kaa haina drama hii hapana.
Ati mbona
But relationship kuna drama pia ubamba. Si ndio?
na vingine kwanga hurtful.
Si huwa inabamba tu pia.
So hiyo tena ndio mtu feel ni kama ni toxic.
Kama unitaki.
Kaa iko na drama sana.
Kama unitaki uniache.
Hapo wewe ulikuwa unasema toxic iko aje?
Mambo ya relationship nayo ni ngumu.
mademu wa ghetto ndo wanapendanga relationship toxic.
Mademu wa ghetto.
Hata
Yenye iko na madrama drama. Wagongane kesho, akimbie, arudi nini eh.
Apendane. Wewe ni uko hapo unachochea kumbe hiyo ndo
But mi naona
akienda club mi pia naenda.
mapenzi yao.
tu mtu anafaa jue tu weakness ya partner wake.
Na communication iko sawa.
Eh, kama ni yule anapenda tu do akijam, tafute tu hiyo pesa umchape naye.
Na mkae tu.
Atarudi tu.
Hakuna dem apendi do.
Bana.
Ah, kuna wengine anajifanyanga tu like yeye anapenda gift,
Si kujifanya. Hata si dem, hakuna mtu apendi do.
So akianza kugombana utoa tu wale tumchape na thao.
Mchape na thao zake kaa tano hivi atulie.
Ntanya, lakini bado nitaendelea kuongea.
alafu msolve hiyo nini, msinyamazie pia, mkinyamazia
Mrija. Mrija inanyamazisha kila kitu by the way, nyinda mjachaneni na do the power of the power.
Mrija.
Mrija. Hiyo unanyamaza kabisa.
Sasa
I love you, I love you.
na haya, na what if hiyo time mmekosana na dem, haya we saa hizo unataka kumnyamazisha na mrija na yeye hataki umguze.
Ah.
Ai.
si kunao.
Nani?
Kunayo, tuache
Ah.
Ni nyinyi mmekosana, si nini, si mrija na
kujifanya.
Yeah.
nini.
Ah.
Ujaisikia hizi kesi zenye ati kuna watu wameoana, sasa wameoana ndio, lakini unasikianga mwanaume analalanga kwa kiti, mwanamke analala kwa bed, ama mwanaume analalanga kwa guest room, mwanamke analala kwa hiyo nini master bedroom.
Mi siwezi kaa kwa hiyo nini. Hiyo si tuachane tu. Ngori, siwezi ongea juu.
Kuna kuanga na hizo cases.
Iko lakini tunajua sisi kama Gen Z tushakuja kujua solution yake.
Lakini unajua siku hizi solution yake ni
Tushapata solution ya hiyo nini.
Bana, hamwezi kulana forever bwana.
Kuna
Inafikanga point, wewe unafikiria inafikanga point gani ndio mtu mmoja aanze kucheat?
inakuanga ni
Director anasema aje?
Kuna mtu anacall.
Time yetu imeisha.
Kuna mtu anacall hapo.
hiyo imekatika.
Kata. Inaendelea kurecord. Haya. So unafikiri inafikanga point gani watu wameoana ama watu wako kwa relationship ndio mtu mmoja aanze kucheat?
hiyo respect,
Si labda
Juu mrija naye mmekuwa mkikulana nini?
usafi. Okay, kuna hiyo usafi. Kuna disrespect na usafi pia. Inafanya mwanaume achoke na nyumba
Usafi ya nyumba ama mwili.
ya kila kitu, usafi ya kila kitu.
zote.
Dem anafaa kuwa tu msafi kwa kila kitu.
Zote. Eh.
Lakini by the way unaweza pata kuna madem, kuna dem ako ile usafi ya mwili iko, but kwa nyumba ukimleta kwa nyumba, vyombo viko imeacha
Unapata vyombo unaingia hivi ameacha hapo.
Ziko tu venye ziko.
asubuhi, nyumba ni chafu, watoto makamasi imeteremka
Unachoka tu.
Na kutotosheka pia.
hadi sijui kwa nini. Totosheka na
Tell me why nini zenu ni dot dot hivi.
Ya nani?
nini ni dot.
Mbizi yako ni dot. Kado.
Oh, hiyo pia inaweza kuwa reason.
Eh, hiyo ni the biggest reason by the iko high dot
Hiyo ni one of the nini
Okay.
sound.
na si useme tu na mbona ulikubali juu before muoane ulikuwa usha test kwanza waters.
Madem, swali yenye watu hawajiulizangi, women talk a lot about the size of the dick.
Ama
Eh, omuhana.
Do they consider the size of their ginene? Juu unaweza ama si ndio? Hiyo pia inakuanga
Tulia.
hiyo pia by the inaweza kuwa considered.
si. Let's talk. Hiyo pia saa zingine inakuanga reason, una get? Juu
Unapata yako iko tu sawa lakini yake ndio kidogo
yako iko tu sawa, yake ndio saa zingine labda bana
ngori.
But kuna hao wengine wajui kunini, si unajua?
Buche buche.
Not hao wengine wajui kusatisfy msee. Okay, mtu amebeba lakini hata hawezi satisfy. Unapata unampiga je one shot unalala.
So
Kila kuifanya.
Mbona unapunguza volume?
Unajua nitacheat.
ongea bwana, ongea.
Ongea.
Unanipea je shot moja alafu unalala. Si unajua nitacheat.
Kwani sasa wewe unafaa kupewa shot ngapi hivi ndio utoshe?
Wewe
Juu wanawake watoshekangi.
Mimi kama Mluya.
unafikiria shoti inafaa ikuwe ngapi ama Waluya watatua?
Jiongelelee kama Mluya.
Nilisema teke ya Mluya. Okay, so wewe unafikiria mwanaume anafaa kwenda shot ngapi ama dakika ngapi? Kuna wale wanasemanga, oh, sijui a normal man should go 4 minutes, sijui a normal man
Ai, 4 minutes gani?
Comment gani?
should go sijui 10 minutes, a normal man should go sijui 2 minutes.
Okay.
Kama Simba ndio inaenda 3 second.
Mi kama Mluya, siku yenye uko off, kesho yake. Siku tuko night shift tutalala mchana. Tuko ubaya.
Hiyo bado sasa hiyo okay, usiku yote unaweza. Waluya basi ni wanoma.
Waluya wanaweza kuua bwana.
Na hiyo si utaua mwanamume na
Lakini madema waonangi ati mwanaume pia uchoka.
Sisi
Haya,
lakini mademu hawachokangi.
I can also. Yeah, sijakwambia nimechoka. Sasa kuna taking chance.
ushai do you know that the ratio of a man being on top and a woman being on top, a woman being on top wanachokanga haraka more than a man being kukua on top?
Hiyo nayo wanachoka juu hakuna kitu wanafanya hapo on top.
Mwanamke anaweza enda hata round tatu akiwa on top, but anataka mwanaume aende round nne akiwa on top.
Haiwezi.
Cheki.
Sisi wote tunatumia nguvu.
But
Ukiwa on top iko na designs mingi mingi yenye inafanya hadi usichoke. Si lazima tu uende hiyo. Kuna kile style. You know.
omuhana.
Hey, you are surprising me.
Sasa onyi onyi.
Onyi tulia. Okay.